Zari amshushia kichambo kizito Juma Lokole mara baada ya Juma Lokole kumdisi Zari ama kumsema katika kila jambo analolifanya ama kulizungumza. Yani Juma Lokole ameonekana tu kumpinga Zari katika jambo lolote mpaka watu wanashangaa, even mimi nashangaa kwamba imekuwaje, mbona ghafla hivyo, wakati Juma Lokole kuna kipindi alikuwa bega kwa bega na Zari, akifanya chochote tu Zari anakuwa ni Juma Lokole anamtetea Zari, anaonyesha ile hali ya kumpenda, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, ama ndo uyuda tena, bosi akiama kwenda huku basi na wewe tena chawa unamuhama. Ni kitu ambacho kuna wengi sana mashabiki wa Zari hawajapenda hiki kitu na kujikuta na wao pia wakienda kumsema Juma Lokole na kumshushia makavu live. Sasa bana, wafahamu ukiwa na watu ambao wako upande wako wanakupenda, hata kama kitu hujakishuhudia ni lazima tu taarifa zikufikie. Zari hata kabla ya kutoa bongo, Juma Lokole alishaanza kumdisi na kumwambia oh, ana ubilionea wowote na kadhalika. Sasa kumbe yale mambo bana Zari alikuwa yanamfikia na Zari hakuweza kunyamaza, ameamua kumnyambua bana, kumpa za uso Juma Lokole mara baada ya Zari kufikishiwa hizo taarifa kuhusu Juma Lokole kumsema yeye, kumnanga na kutomkubali. Zari ameamua kweli kweli, yoyote yule atakayeingia kwenye 18 zake basi ni lazima tu aondoke bila kuaga, na ndicho Zari alichokifanya pia hata kwa Juma Lokole. Yaani vile ambavyo anafanya kwa Fantana na Mange ndivyo ambavyo amefanya vile vile hata kwa Juma Lokole. Juma amekuwa akimdisi sana, unaelewa, hata katika hii show ambayo ilimleta huku Bongo Zari pale Element usiku wa kuamkia leo nazungumzia, Juma Lokole yani amemnanga kweli Zari kutokana na video kadha wa kadha ambazo tulikuwa tunazishuhudia zake Zari akiwa na mume wake mavazi na kadhalika. Sasa watu wengi pia wameonyesha ile hali ya kutokipenda ama ya kutopenda hiki kitendo na kujikuta wakimsema vile vile Zari. Sasa I mean wakimsema vile vile hata Juma Lokole. Sasa je, ni kitu gani ambacho Zari amekifanya kwa Juma Lokole? Ni kichambo gani kwa ambacho amempatia? Siku chache zilizopita ukiachana na hizi za jana na leo, unaelewa kuna siku Zari aliweza kushare ile posti akasema kwamba yeye ndio bosi. Aliandika tu hivyo kwamba aliandika I'm not boss, I am the boss. Ni kwamba mimi sio bosi ila mimi ndiye bosi. Aliweza kushare hiyo posti, alafu sasa watu wakaja wakakomenti we, lakini kuna mwingine sasa akaja bana kwa Zari akamwambia Mama T Zari cancel Juma Lokole, kasema wewe sio bilionea. Yani anakuja kumpa taarifa Zari, anamwambia kwamba hebu mcancel yule Juma Lokole kama ulivyo mcancel Diamond Platnumz alivyokudisi ama alivyokuzungumzia mbele ya Fantana na mambo mengine kama hayo. Akamwambia cancel, yani mcancel out kabisa kabisa, kwa sababu amekwambia wewe sio bilionea. Zari akamjibu huyo aliye comment akamwambia anatafuta kiki, akijisema yeye nani atampa attention, alafu akacheka, kaika emoji ya kucheka Zari. Kwa Zari anasema kwamba Juma Lokole anatafuta kiki kwa jina lake yeye Zari, kwa sababu akijisema tu yeye mwenyewe Juma Lokole na kadhalika hataweza kupata attention, hataweza kupata kiki. Kwa hiyo kiki ni Zari. Zari anajaribu kutuambia hivyo kwamba yeye ndio chakula, yeye ndio pesa. Ukimsema yeye basi siku yako inakuwa inaenda njema na unafuatiliwa. Ukijisemea mwenyewe nani atakufuata? Ndio yale yale ambayo Mange Kimambi pia amekuwa akiambiwa na Zari kwamba wewe, mimi ndo nakupa chakula, ukilitaja jina langu ndo unapata fans na mambo mengine kama hayo. Sasa ndicho ambacho kimetokea huku pia Zari akamjibu akamwambia sasa Juma Lokole yani anatafuta kiki, akijisema yeye nani atampa attention, alafu akamcheka sana. Sasa tujiishia hapo. Juma Lokole mara baada ya Zari kuja Bongo, unaona kwenye alivyopokelewa pale na akazungumza mambo mengi. Moja kati ya vitu alivyozungumza Juma Lokole akamcrush ni kile ambacho pia alikizungumza, akasema kwamba yeye ana kila kitu kuhusiana na mahali, kwamba yeye ana kila kitu na maisha safi, bana, familia yake ni wazima, yani hana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo hakutaka kumtesa mume wake, bana, yeye ameomba tu Kurani ndio iwe kama mahali na mambo mengine kama hayo. Sasa ameona kama hayo maneno ni ya uongo hivi, yani bado anamcrush kwamba yani Zari hana utajiri wowote, na Zari alisema mimi nimebarikiwa sana, yani nina kila kitu. Sasa kwa nini mume wangu yeye mimi nimwambie kwamba nipe pesa hizi ama nini wakati nina kila kitu? Kwa hiyo hakutaka hata hivyo vitu. Sasa Juma Lokole kamuona kwamba na Zari ni muongo, akaposti ile clip then akaandika muongo Zari bwana, alafu akacheka. Yani Juma Lokole kamwambia Zari ni muongo, alafu akaweka pale emoji ya kucheka. Jamani jamani, haya tujaishia hapo, kuna hii posti nyingine ambayo usiku wa jana sasa kule Element, Zari na boyfriend wake walikuwa wakikisi ile kisi ya Mdomoni. Tena so boyfriend, unafahamu sasa hivi ni mke na mume. Juma Lokole kaiposti ile akasema anacheka kama mazuri, yani anawacheka namna ambavyo wanakisi. Sasa sielewi Juma Lokole ana maana gani, alikuwa anafurahishwa tu kumuona Fantana na Diamond wakikisi ama ni vipi? Lakini kuna hii nyingine tena, Juma Lokole amemnanga Zari na mume wake kuhusiana na mavazi yao usiku wa jana kwenye ile show. Alichokifanya Juma Lokole, ameweza kushare hiyo post ambayo Zari ndo alikuwa anaingia bila shaka pale Element. Then Juma akaandika, haya mavazi waliovaa jana si ya kuendea dina, mbona wamevaa klabu? Alafu akacheka, eti bwana kanitilia suti Element na choka mimi jamani. Akaandika hivyo, then akaandika ila nawapenda sana. Yani ameng'ata na kupuliza. Ameona kama mavazi ambayo wamevaa Zari na mume wake ni mavazi ya kuendea dina, yani ya kwenda tu kupata chakula cha usiku na sio ya kuingilia klabu. Mwanaume wake alikuwa amepiga suti fulani hivi kama ya nyeupe, afu Zari alikuwa amevaa kidresi fulani hivi cheusi cheusi kidogo kidogo. Watu wacha waanze kumwekea Juma Lokole, wanamwambia wewe Juma Lokole mpende Zuchu na Domo, hawa tuachie sisi. Mwingine akamwambia Juma Lokole, mbona kama unaumwa koo wewe? Huyu akamwambia Juma, roho inakuuma, unatamani ungekuwa Zari. Huku mwingine akimwambia shughulikia na mambo ya bosi wako na wanawake zake, huyu shida yetu tuachie. Mwingine akamwambia Juma, you know what, ukiwa mbea lazima uwe umesomea kujua na nini maana ya mavazi like dina klabu kama hivyo sisi kama hivyo sasa hujui lolote na unawakosoa and then hujijui kama wewe ndo ulokosea. Akamtusi akamwambia eti suti kama hujui si bora kaa kimya tu jamani, ushamba mzigo sana. Umekasirishwa kwenda klabu kuvaa bukta, yani umekaririshwa kwenda klabu kuvaa bukta au jinzi, ama hao sio madansa, ni wageni waalikwa, maybe tukwambie kwa Kiswahili utaelewa. Yani amejaribu kumwambia kwamba kama ni mbea basi jitahidi vile vile hata kwenye mambo ya mavazi uwe vizuri, kwa sababu hivyo walivyoingia wao ndo wameingia kama wageni waalikwa, kwa sababu wao sio madansa. Unajua kama ungekuwa madansa maana wao ndo wameenda tu pale kujivinjari sawa, ungevaa nguo za club, lakini wao ni wageni waalikwa. Haya, wengine huku akaja akamwambia shughuli, mwingine akacomment hapa akamwambia ulitaka shemeji avae vibukta vyenu. Mwingine akasema hujui. Mwingine akamwambia kwamba special appearance, special invitation, hawa sio dancers. Anamwambia kwamba wewe Juma Lokole, hawa wamepewa mwaliko special, kwa hiyo lazima wavae ki special special, mwaliko wao wameheshimika na lazima wavae kiheshima. Wao sio madansa ama wao sio wacheza show ama sio wa nini. Watu wamempa za uso Juma Lokole, acha kabisa. Mwingine amemwambia mbona unaumwa, yani kwamba ni wewe mbona unateseka. Anamwambia tulia wewe kijini mtu, maana unateseka sana, ila yote leo hivyo akaandika hivyo. Lakini mwingine akamwambia Juma, ulitaka uvae vichu kama unavyovaaga wewe, yani ulitaka avae. Mwingine akamwambia ni dhiki zetu tu ndo zinatufanya tuone hayo mavazi ni ya klabu tu. Kwa ndo hivyo wengi sana wame. Mwingine akamwambia wenzako wako classic, unataka mpaka wavae vichu, Zari ndo aende Element, ushamba huo. Au unataka bwana avae kinjunga ndo aende Element? Au sio wanaume wasiokuwa na hela na wanawake wasiokuwa na hela ndo wanaenda pale hivi kwa biashara nyingine na sio kustarehe. Mwingine akamwambia roho imekuuma sana, unatamani awe ndo Mondi. Kwa hiyo wengi sana wamemsema na kumwambia Juma Lokole ni mshamba, hayo mavazi waliovaa ndio anastahili kwa sababu wao wameenda pale kwa special invitation, special appearance, ndio maana wametokea hivyo na suti na kadhalika. Juma Lokole amewakosoa kuambia kwamba hayo mavazi ni ya kuendea dina bana, wala sio ya klabu, wao wamevaa klabu pale Element. Mambo hayo. Huku wengine huku akiendelea kumwambia kwamba Zari ni mwongo, wala hana kila kitu, wala hajabarikiwa, akiwacheka pia wakiwa na kesi. Sasa Zari amemjibu Juma Lokole kamwambia kwamba anatafuta kiki, akijisema yeye nani atampa attention, kwa lazima alitumie jina la Zari ndo apate kula. Mambo hayo. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe hapo na kutana on notification bell, usahau kulike na kushare.